Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 18 mwezi wa 8 2021, juma la 20 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Waamuzi sura ya 9 aya 6 mpaka ya 15. Watu wote wa Shekemu walikusanyika pamoja na jamaa yote ya Milo, wakaenda na kumtawaza Abimeleki awe mfalme, karibu na huo mgadi ulio karibu na ngome iliyo katika Shekemu. Kisha walipomwambia huyo Yothamu, yeye akaenda akasimama juu ya kilele cha kilima cha Gerizimu, akapaza sauti yake, akapiga kelele na kuwaambia, nisikieni mimi, enyi watu wa Shekemu, ili kwamba Mungu naye apate kuwasikiliza ninyi. Siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu na mwanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mzaituni, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzaituni nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na mwanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njoni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo, au utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Ee Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako. Ee Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako, na wokovu wako ataufanyia shangwe nyingi sana. Umempa haja ya moyo wako, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Kiitikio: Ee Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako. Maana umemsogezea baraka za heri, umemvika taji ya dhahabu safi kichwani pake. Alikuomba uhai ukampa, muda mrefu wa siku nyingi milele na milele. Kiitikio: Ee Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako. Utukufu wake ni mkuu kwa wokovu wako, heshima na adhama waweka juu yake. Maana umemfanya kuwa baraka za milele, wamfurahisha kwa furaha ya uso wako. Kiitikio: Ee Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako. Injili inatoka Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3. Akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile.
Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walidhani kwamba watapokea zaidi, na hapo pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea, wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutuma vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Injili ya Bwana. Mtakatifu Helena mjane, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.